Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Wachungaji wenzangu wa TAG na madhehebu mbalimbali, waumini wa TAG na madhehebu mbalimbali, wanahabari, wanausalama na wote ambao Mungu ametupa neema kuwepo hapa, tukiongozwa na maharusi wa leo mzee wetu Mkama na Mary na washirika wote wa TAG Ilala, na wasalimu wote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kazi ya kanisa linalozaliwa katika nyakati za uamsho. Sasa hapa kuna maneno muhimu matatu katika ujumbe huu. Kuna neno kazi, kuna neno kanisa na kuna neno uamsho. Na hebu tuangalie japo kwa tafsiri moja tu. Kwanza, nini hasa maana ya uamsho? Neno uamsho, maana tunaongea kazi ya kanisa linalozaliwa katika kipindi cha uamsho. Sasa nini hasa maana ya neno uamsho? Kwa kifupi, uamsho ni kurudiwa kwa matendo ya mitume ndani ya kanisa. Ni kurudiwa kwa matendo ya mitume ndani ya kanisa. Unaona jinsi Roho alivyoshuka wakati wa matendo ya mitume na yale Roho aliyotenda wakati wa matendo ya mitume. Tukimuomba na kumwamini Bwana, hayo aliyotenda Bwana aweza kutenda tena leo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hayo aliyotenda Bwana aweza kutenda tena leo. Kwa maneno mengine, uamsho ni kurudi kwenye kiwango cha matendo ya Yesu Kristo mwenyewe. Yale aliyotenda Yesu nasi tutende na makubwa kupita hayo. Kwa maana nyingine, uamsho ni kanisa kurudi kwenye kiwango cha matendo ya mitume. Mafuriko yale ya Roho Mtakatifu ya siku za matendo ya mitume, utendaji ule wa kazi wa kitabu cha Matendo ya Mitume, kanisa la mahali pamoja, Wakristo, section, majimbo na kanisa zima, tuyaishi hayo na tuyatende hayo. Jamani, Bwana asifiwe. Tunataka kurudi kwenye kiwango, na Mungu ametuachia viwango viwili vya kanisa. Kwa hiyo niwaambieni wa TAG wenzangu, hapa duniani hakuna kanisa ambacho ndilo kiwango cha kanisa. Hakuna kanisa Marekani au Ulaya au Afrika au Asia ambayo ndio standard ya kanisa. Kwa hiyo TAG hatuko kwenye kazi ya kuiga kanisa fulani la mahali fulani. Mungu ametuachia viwango viwili vya kanisa. Kiwango cha kwanza cha kanisa ni Yesu Kristo mwenyewe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaposema uamsho, maana yake nini? Tunapojitazama Kwa kulinganisha na kiwango Yesu, tunaona tumepungua, na sisi kama kanisa tumeamua tunataka kurudi kwenye kiwango kile cha Yesu aliyotenda yeye na sisi tutende. Jamani, haleluya! Lakini pia kiwango cha pili ambacho Mungu ametuachia kama kanisa ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Na tunapojilinganisha na yale ambayo mitume walifanya na kanisa la Uamsho lilifanya, tunaona tumepungua na tunataka turudi pale. Jamani, haleluya! Kwa hiyo ni miaka 13 ya kurudi kwenye kiwango. Haleluya! Unaweza ukajifunza Amerika, lakini wao sio kiwango. Unaweza ukajifunza Asia, lakini wao sio kiwango. Unaweza ukajifunza Ulaya, lakini wao sio kiwango. Unaweza ukajifunza popote Afrika, lakini wao sio kiwango. Kiwango cha pekee cha kanisa ni Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Sasa ukisoma kanisa hili la Matendo ya Mitume la Antiokia kuanzia sura ya 11 mpaka sura ya 13, unaona kazi za kanisa la Uamsho wa Antiokia. Na ukisoma, mimi labda niwape ushuhuda. Nilipokuwa nasoma Nairobi pale East, na nilipofika wakati wangu wa kumaliza masomo, nilimuomba Mungu sana kwamba Mungu, sasa namaliza masomo, unataka nikafanye nini? Na mimi mpaka nakwenda Bible school nilijua Mungu ameniita kuwa au Lazaro mwingine au Kulola mwingine au Kiwia mwingine au Kuselia mwingine au Mwakasaka mwingine. Yaani nilijua kabisa Mungu ameniita kwa huduma ya uinjilisti. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikafunga siku 21 nikiwa Bible school. Nataka Mungu nieleze nikafanye nini. Kabla sijamaliza siku 21 za mfungo, Bwana akasema nataka ukafungue kanisa la Antiokia Morogoro. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Morogoro. Na Mungu akanionyesha very specific Mwembe Songo. Jamani, haleluya. Mwembe Songo. Kwa hiyo nikaamua kumtii Mungu kwamba niende Mwembe Songo. Sisi tulikuwa wasomi wa kwanza wa degree wa kanisa la Assemblies of God hapa Tanzania. Kwa hiyo kulikuwa na ofa nyingi sana nje nje za kuchunga makanisa mengi makubwa, na nimekuwa offered makanisa mengi makubwa kuchunga, lakini nilimtii Mungu nikasema, Mungu, wacha nibaki hapa kijijini Mwembe Songo, nianzishe kanisa la Uamsho la Antiokia ya Mwembe Songo. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini nilipoomba kuhusu jina, Mungu akusema niite kanisa Mwembe Songo, Antiokia, akasema niite Bethel. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Revival Temple. Maana yake Bethel, hakika Mungu yuko mahali hapa. Revival, mahali hapa ni mahali pa uamsho. Jamani, amina. Temple, mahali hapa ni nyumba ya Mungu. Jamani, amina. Ni nyumba ya Mungu. Kwa hiyo nikaenda pale, na wakati wote ninapofanya kazi yangu, ninapochunga, ninapoongoza, ninapoishi, lile agizo la Mungu na yale maono ya Mungu yameathiri maisha yangu yote. Maana ninapoliona kanisa la nchi naliona kwa mtazamo wa Antiokia. Jamani, haleluya. Ninapoona kanisa langu la Bethel ninapochunga naliona kwa mtazamo wa Antiokia. Ninapoona hata leo nakisoma kitabu cha Ilala Mission Center ninaona kanisa la Antiokia. Jamani, haleluya. Mission Center. Kwa hiyo tunaona jambo la kwanza kabisa, kazi. Sasa tuangalie kazi. Tumeangalia uamsho na historia yake, practical kwa TAG na practical uamsho, historia ya uamsho, kitabu cha Matendo ya Mitume. Tuone sasa kazi. Na hapa nimechagua kazi chache tu kwa ajili ya mkutano huu wa leo. Tunaona maadhimisho haya ya leo. Tunaona kazi ya kwanza kabisa ya kanisa la uamsho Ni kutamalaki maeneo mengine mapya. Kutamalaki maeneo mengine mapya. Yaani kanisa la Uamsho linatamalaki maeneo mapya. Yesu alisema mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Judea, Samaria na hata mwisho wa nchi. Mstari wa 19 na ule mstari wa 20. Mstari wa 19 na mstari wa 20. Biblia inasema basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano wakasafiri hata Foinike na Kipro na Antiokia, wasilihubiri lile neno ila kwa Wayahudi peke yao. Lakini baadhi yao hao waliokuwa watu wa Kipro na Kirene na waliofika Antiokia wakasema na Wayahudi wa Kiyunani, wakihubiri habari njema za Bwana wetu Yesu Kristo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na sasa unaweza ukaona maeneo ambayo kanisa hili lilitamalaki. Lakini pia tusome Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza na mstari wa pili, na hasa tusome mstari wa pili na ule wa tatu. Biblia inasema basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nitengeeni Barnabasi na Sauli kwa kazi ile ulionipa. Na unaona wanamtoa Sauli na wanamtoa Barnabas, na kupitia hao wote mnaelewa idadi ya makanisa yaliyozaliwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Asia na Ulaya yote, kanisa hili lilikuwa ni kanisa lililokuwa kijiografia, extension growth, geographical growth. Foinike wakapokea Injili, Kipro wakapokea Injili, Kirene wakapokea Injili. Na ukisoma hapo Asia ndogo yote ile makanisa yalianzishwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mpaka Ulaya yote ile makanisa yalianzisha. Chanzo chake ni wapi jamani? Antiokia. Jamani, haleluya. Makanisa mapya yanapandwa. Kanisa la Uamsho ni kanisa ambalo limejaa Roho Mtakatifu, na kanisa la kweli ambalo limejaa Roho Mtakatifu sio dead end street, sio mwisho wa mtaa. Huzaa makanisa na huzalisha makanisa, huzaa makanisa na huzalisha makanisa. Nasema kanisa la Uamsho huzaa makanisa na huzalisha makanisa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Leo hii tunasoma Ilala kwa miaka 50 wamezaa makanisa zaidi ya 50. On average, maana yake kanisa liko ndani ya limekaa miaka 50 na limezaa makanisa 50, zaidi ya 50. Maana yake wastani wa kuzaa kwa mwaka, kila mwaka walizaa kanisa hili jamani, kanisa moja. Hasa mgeukie jirani yako, mwambie, muulize kanisa lenu nyinyi lina miaka mingapi? Muulize kanisa lenu lina miaka mingapi? Nyinyi huko ongeeni na nyinyi pia, kanisa lenu lina miaka mingapi? Jamani, mimi ndio mhubiri hapa. Haya, tuongee, kanisa lako wewe lina miaka mingapi? Muulize, tangu mmeasisiwa mmezaa makanisa mangapi? Ndio tatizo la makanisa yanayozaliwa wakati wa kupoa. Ndio tatizo la makanisa yanayozaliwa wakati wa uvuguvugu. Ndio tatizo ya makanisa yanayozaliwa wakati wa kurudi nyuma. Hayajisumbui kuzaa makanisa, hayajisumbui na kutamalaki na kumiliki maeneo mapya. Jamani, amina. Wao kazi yao ni kubadilisha suti, kubadilisha viatu, kubadilisha magari, kubadilisha nyumba.
Maana wamezaliwa wakati wa uvuguvugu, wakati wa kupoa, wakati wa kurudi nyuma. Sasa tunasema moto wa Roho Mtakatifu unawaka tena. Nguvu za Roho Mtakatifu zinarudi tena. Na kila kanisa tasa linazaa makanisa. Jamani, amina. Hebu tuwapigie makofi TAG Ilala kwa kuzaa makanisa 50. Jamani, amina. Hebu mtikise mwenzako, mwambie zaa makanisa. Mwambie zaa makanisa. Hizi ni nyakati za uamsho. Kanisa linazaa kanisa. Jamani, amina. Kanisa linazaa nini jamani? Kanisa. Unajua Mungu anakwenda kuokoa Tanzania mpaka tutashindwa kutunza hesabu. Nasema Mungu anakwenda kushuka Dar es Salaam mpaka tutashindwa kutunza hesabu. Nasema katika uwepo wa Bwana, haleluya. Wachungaji, panua makanisa. Wachungaji, ongeza ibada. Mungu anakwenda kushuka Dar es Salaam mpaka tutashindwa mahali pa kuwaweka. Wengi tutaanza ibada kufanya nje namna hii kwa kuweka mahema. Jamani, amina. Jamani, amina. Na hata Jumamosi tutabadili, itakuwa Jumapili. Jamani, haleluya. Kwa hiyo utakuwa na Jumapili ya Jumapili na Jumapili ya Jumamosi. Maana wengi wanakwenda kumjia Bwana. Malaki wanakwenda kumjia Bwana. Mamilioni wanakwenda kumjia Bwana. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo. Itafikia mahali wiki nzima Jumatatu mpaka Jumapili inakuwa ni Jumapili. Kwa hiyo watu wachague waje wasali Jumapili ya Jumatatu au Jumapili ya Jumanne au Jumapili ya Jumatano au Jumapili ya Alhamisi au Jumapili ya Ijumaa au Jumapili ya Jumamosi au Jumapili ya Jumapili. Maana zote zinakuwa ni na kazi za shetani zinaharibiwa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Oh, watu wengi wanamjia Bwana. It is time to plunder hell and populate heaven. Jamani, Bwana asifiwe. Ni wakati wa kumnyang'anya shetani mateka. Walio gizani waje nuruni, walio kwenye njia pana waje kwenye njia nyembamba iendayo uzimani, kwa sababu Yesu peke yake ndiye njia na kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa jina la Yesu. Jamani, haleluya. Kazi za kanisa la uamsho ni wengi kuamini na kumwelekea Bwana, ni kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ndio maana kila kanisa liwe na mikakati ya kushuhudia nyumba kwa nyumba. Turudi tena nyumba kwa nyumba, turudi tena kwenye mikutano ya mitaa. Kila kanisa liwe na mikakati ya mikutano ya hadhara. Mwaka huu pale kanisani mimi nafanya mikutano 8 ya hadhara. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Wacha program za kushuhudia nyumba kwa nyumba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. 80% watu waende nje, 20% wabaki ndani. Jamani, amina. Kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kutafuta na kuokoa kilichopotea. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hebu mtikise mwenzako, mwambie weka mikakati ya ushuhudiaji. Weka mikakati ya ushuhudiaji. Na wapongeza wainjilisti wote mnaonunua majukwaa ya kisasa. Na wewe, hata wewe Kameta unaweza kununua jukwaa la kisasa. Wewe si mwinjilisti. Sasa nakuagiza kwa jina la Bwana. Inakuwaje mchungaji wako Magembe ana jukwaa la kisasa, halafu na wewe mwinjilisti kabisa una jukwaa la kisasa? Jamani, Bwana asifiwe. Na nani mwingine tena nimwagize? Roho anajaribu kuangalia. Nani mwingine nimwagize? Ngoja niangalie.
Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Basi nasemaga hivi hivi katika roho na Mungu anafanya. Wale wanaotii Mungu anafanya. Jamani, Bwana asifiwe. Mjaki naye amenunua jukwaa la kisasa. Na majukwaa yote haya yatafanya kazi. Jamani, amina. Nimemuona Yona Selemani. Wewe hujastaafu bado, hujazeeka. Unakuwaje useme gonga ni kugonge bila vyombo vya kisasa? Umejenga kanisa la kisasa, umejenga nyumba ya kisasa, umezaa watoto wa kisasa, unaendesha magari ya kisasa, unavaa suti za kisasa. Sasa ni wakati wa Yona, kabla hujafa, tuone jukwaa la kisasa na vyombo vya kisasa vya Injili. Unapokea upokei? Na nitakuja Kiomboi kulizindua. Jamani, amina. Jamani, kuna mavuno makubwa yanakuja, yanatisha. Haleluya. Nayaona katika ulimwengu wa roho. Nayaona katika ulimwengu wa roho. Mzee Kiwia, endelea kupanda majukwani, hujazeeka bado. Mzee Kuselia, endelea kupanda majukwani, hujazeeka bado. Jamani, amina. Mzee Lazaro akiwa na miaka 80, alikuwa anafanya mikutano 12 kwa mwaka. In 80 years old. Jamani, amina. Mikutano 12 kwa mwaka. Inawezekana kabisa. Ni wakati wa mavuno. Ni wakati wa mavuno. Nasema ni wakati wa mavuno. Haleluya. Hebu mtikise mwenzako, mwambie fufua uinjilisti, fufua uinjilisti katika moyo wako, katika maisha yako. Kazi ya tatu ya kanisa la Uamsho, viongozi wengi wapya wanazaliwa. Hebu wote tuseme kwa sauti, viongozi wengi wapya wanazaliwa. Sema watumishi wengi wapya wanazaliwa. Sema kwa sauti, watumishi wengi wapya wanazaliwa. Ndiyo. Kuna mistari mitatu hapa. Mstari wa 22, mstari wa 25 mpaka mstari wa 26. Na pia sura ya 13 na mstari wa kwanza. Sura ya 13 na mstari wa kwanza. Na Mungu atazaa watu ambao hukuwatarajia. Mungu atainua watu ambao hukuwatarajia, na watafanya mambo ambayo hakuna mtu amewahi kuwaza wala kufikiri. Katika nyakati za uamsho, kuna vijana Mungu anawazaa wa hatari kabisa, na Mungu atawatumia kipekee sana. Neno la Mungu linasema mstari wa 25 na wa 26. Neno la Mungu linasema, kisha akatoka akaenda Tarso kumfuata Sauli. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapa Antiokia. Mstari wa 22, habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwako katika Yerusalemu, wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia. Sura ya 13 mstari wa kwanza. Na huko Antiokia katika kanisa lilokuwako palikuwepo na manabii waalimu. Manabii na waalimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na nani jamani? Na Sauli. Unaona katika uamsho huu wa Antiokia, uamsho huu uliambatana na kuzaliwa kwa watumishi wapya, maongezeko ya watumishi wapya. Neno la Mungu linasema ya kwamba kule Yerusalemu waliposikia mambo ambayo Mungu anafanya Antiokia, wakamtuma Barnaba. Sasa tumewahi kusoma mahali popote kwamba Barnaba alikuwa kwenye kundi la mitume?
Au Barnaba alikuwa kwenye kundi la walimu, au Barnaba alikuwa kwenye kundi la manabii. Barnabas hakuwa kwenye makundi hayo yote. Lakini the demand of the time, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mahitaji ya wakati yanamuinua mtu ambaye tunachomjua sisi Barnabas ni kwamba Barnabas tunamjua alikuwa ni mkarimu, jamani, amina. Maana alitoa kiwanja chake chote kikauzwa na pesa yote akaleta miguuni kwa nani jamani? Kwa mitume. Kwa hiyo Barnabas sisi mpaka sura hii tunamjua kwa sura ya ukarimu. Kwa hiyo unaweza ukaona kanisa la kweli linazaa watumishi. Kanisa la kazi mojawapo ya kanisa la uamsho ni kuzaa watumishi. Na katika miaka hii 13 ya moto wa uamsho tumesema kila kanisa lizae watumishi wasiopungua 5. Jamani, amina. Jamani, amina. Tuko mwaka wa 4 sasa. Hebu muulize mwenzako, umezaa watumishi wangapi? Kanisa lenu limezaa wangapi? Na kuwapeleka vyuo vya kupanda makanisa. Jamani, amina. Kanisa la uamsho linazaa watumishi. Mchungaji wa kweli anazaa watumishi. Mtumishi wa kweli anazaa watumishi. Jamani, amina. Na fahari ya kweli ya mtumishi ni watumishi aliowazaa kihuduma. Mzee Titus amezaa zaidi ya 65 katika miaka 50. Wastani mtumishi mmoja na nusu kila mwaka yeye anazaa. Wewe umezaa nani? Wako wapi? Wanafanya nini? Na mpaka leo Titus anazaa watumishi. Mpaka leo, jamani, amina, anazaa watumishi. Wengine mlizaaga zamani, lakini leo wako wapi uliozaa leo? Wako wapi unaozaa leo? Jamani, amina. Hapana mpendwa, hapana. Hata Musa alizaa, Bwana asifiwe. Hata Paulo alizaa. Zaa watumishi. Kanisa hili limeishi uamsho na mpaka leo linaendelea kuishi uamsho. Mwisho kabisa namaliza. Rasilimali mpya hutokea. Kanisa la uamsho huzalisha rasilimali mpya. Kanisa la uamsho huzalisha rasilimali mpya. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kazi nyingine ya uamsho huzalisha rasilimali mpya. Kanisa la Yerusalemu ndio lilizaa kanisa la nini jamani? La Antiokia. Not by strategy of the local church, but by the strategy of the Holy Spirit. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa mkakati wa Roho Mtakatifu. Maana wale waliotawanyika baada ya dhiki ya kufa kwa Stefano, jamani, amina, kutoka Yerusalemu, si ndio wakafika mpaka Antiokia na wakazaa kanisa la nini? La Antiokia. Na unaona kwamba Antiokia walijua wao ni mama. Walijua wao ni mama. Na sio Antiokia tu, lakini makanisa yote ya Matendo ya Mitume ukisoma walijua kwamba our headquarters is in Jerusalem. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana tukuzwe sana. Jamani, Bwana tukuzwe sana. Na ndiyo maana kwani Barnabas aliletwa Antiokia kwa matakwa ya Antiokia. Headquarter ilimleta. Jamani, amina. Headquarter ilimleta Yerusalemu, akamtuma aende. Nataka niseme jambo kubwa sana hapa. Haya, nataka niwaulize, Agabo nabii na kundi lake la manabii waliokuja Antiokia walizaliwa, walitokana na Antiokia, so waliletwa kutoka Yerusalemu headquarters. Jamani, amina. Ndio maana ngoja niwaambieni, kuna ufunuo ambao tuliumisi kama Tanzania Assembly of God.
Wazazi wetu walipoasisi kanisa, unajua kanisa lina tafsiri mbili. Tafsiri moja, kanisa ni organism, ni kiumbe kilicho hai. Tafsiri ya pili ya kanisa ni organization. Kanisa ni nini? Ni taasisi. Jamani, amina. Organization ina mifumo yote ya kitaasisi. Jamani, haleluya. Ina mifumo yote ya kitaasisi. Sasa baba zetu walipoanza kanisa, sisitizo kubwa lilikuwa organism, kiumbe kilicho hai, kiumbe kilicho hai. Akaja mzee Mwanisongole akaanza kuleta mtazamo wa kitaasisi wa dhehebu. Tulipoleta mtazamo wa organization, angalia kanisa limeongezeka kila eneo. Tulikuwa 2000, makanisa 2600. Baada ya kuleta mtazamo sasa wa kitaasisi, tumefika makanisa 13,000. Mpigie Yesu makofi. Kutoka watumishi 2600 tumefika makanisa 13,000, watumishi 13,000. Kutoka washirika 200,000, sasa hivi watu wazima tunapita kidogo 2,000,000. Piga makofi mengi kwa Bwana Yesu. Watu wazima. Na kama Yesu hajarudi, kama Yesu hajarudi, nasema kama Yesu hajarudi, mwaka 33 tutakuwa zaidi ya milioni 9 na zaidi. Jamani, amina. Maana sasa mguu mmoja hautupeleki mbali, msijidanganye wa TAG. Jamani, Bwana sifiwe. Mguu mmoja hautufikishi mbali, msijidanganye wa TAG. Tunahitaji miguu yote miwili. Bwana asifiwe sana. Tunahitaji organism na tunahitaji organization. Organism, organization. Organism, organization. Organism, organization. Na wewe uliomo ndani ya ukoo huu usijitoe humu, kaa humu, utakuwa salama. Bwana asifiwe sana. Utakuwa salama. Sasa oh, naona raha mimi kulisema neno. Bwana asifiwe sana. Sasa nazungumza rasilimali mpya. Agabo anatoa unabii. Nabii wa kutoka wapi jamani? Yerusalemu. Unaona faida ya kufanya kazi kwenye ukoo. Usivyonavyo utapata. Bwana asifiwe sana. Baki kwenye ukoo huu. Anasema kutakuwa na njaa kubwa duniani itakayoikumba dunia. Wakati anatoa huu nabii, kumbe tayari kule Yerusalemu wameshaanza kuota joto la nini jamani? La jiwe. Ukame umeshatokea tayari Yerusalemu. Na unajua Yerusalemu wao kama headquarters walizoea namna yao ya kuishi. Si unakumbuka Matendo 2:42? Kila mtu aliuza nini alichokuwa nacho na kuleta miguuni pa nini? That's the only way they could survive, they could live. Na leo tumekuja kwa mama TAG Ilala. Jamani, amina. Biblia inasema wakachanga wale watu. Wakachanga wale watu. Wakati mitume wanasafa na njaa na washirika 25,000 wanasafa na njaa, na kwa sababu ya njaa hakuna hata anayeuza kiwanja na kuleta. Haleluya! Wakashangaa, hebu Musa na wewe dokta njoo, njoo, njoo. Nyie wote mstari huo simameni, nyie wote mstari huo simameni, nyie wote simameni. Bebeni vifurushi, ndio viti hivyo. Chukueni hivyo vitu kama vifurushi. Weka kila kitu chini, chukua kiti, beba jitwike juu. Jamani, amina. Haya, piteni hivyo waone vizuri. Sijui walikuwa kwenye maombi ya kufunga na kuomba, sijui. Jamani, Bwana asifiwe.
Sio walikuwa kwenye maombi sasa Bwana, hivi unataka tufe na njaa? Mungu amewagusa watu huko Antiokia. Jamani, amina. New resources coming. Jamani, Bwana asifiwe. Mzee Titus, una maono, wewe ni headquarter yetu. Umetuzaa sisi wote hapa. Nasema jengo hili litajengwa. Jengo hili litajengwa. Jamani, amina. Haya, twende, new resources coming. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. New samani, pandeni pale juu. New resources coming. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. New resources coming. Na mimi nataka wote tuliopo hapa leo, kila mmoja achangie ujenzi wa kanisa hili. Jamani, amina. You are the new resource. Hallelujah. Watu wa Antiokia wanaleta kwa mama yao. Antiokia wanaleta kwa mama yao. Wameguswa na Mungu mwenyewe, wanaleta kwa mama yao, wanaleta kwa mama yao, wanaleta kwa mama yao. Antiokia wanaleta kwa mama yao. Jamani,